Mimi nina imani Young Africans anaweza kushinda 3-0.
Ehe. Anaweza kushinda
Hii inanikumbusha kama miaka miwili imepita hivi,
3-0.
ilikuwa Belouizdad na Young Africans.
Yeah. Yes.
Yeah, mechi ya ugenini Belouizdad alimfunga Young Africans 3-0 kama una kumbukumbu nzuri.
Yes. Yes.
Yeah, mechi ya nyumbani ya Taifa ile ikawa do or die, yani anatakiwa a beat ile aggregate yao ya head to head ili aweze kufuzu.
Yeah. Ile head to head ile. Yeah. Yeah.
Yeah, Young Africans alishinda goli 4-0.
Mtu kala nne
4 ile siku ndo PACOME alikuwa atamaniki.
kwenye karai pale. Wewe wewe.
Aziz Ki unaambiwa dakika kama ya 10 tu kichwa kimewaka moto, anamwagiwa maji hivi apoze kichwa. Mechi inaisha 4-0.
Watu do or die baba.
Mechi inaisha 4-0.
Do or die.
Young Africans ana 4, akaingia hii hapa robo final.
Antoa.
Yaani hapo calculator lazima zipande bei.
Hii calculator itakiwa kusema syntax ya inabidi tuambie.
Yaani hapo calculator, yaani hapo ndo unaanza kuona matumizi ya calculator sasa.
Anaendaje?
Yeah.
Scientific calculator.
Scientific yenyewe ile ambayo unachora hadi graph ndio inayotakiwa sasa hivi. Yaani nimeona jana nimeona kuna mwanangu mmoja huyo anamuuliza hadi ChatGPT, Yanga afanye nini ili aweze kufuzu?
Sasa hata anahusikaje kwenye masuala hayo?
Washapagawa.
Wamechanganyikiwa.
Yaani washachanganyikiwa. Anauliza hapo Young Africans afanyeje ili aweze kufuzu robo finali kwenye mechi zilizobakia, shughuli ishakuwa nzito.
Maana shughuli ishakuwa nzito. Shughuli ishakuwa nzito.
Kwa hiyo hapo kimahesabu Young Africans ana alama 5 na anadaiwa magoli 2.
Kimahesabu. Alama 5. Alama 5 na magoli mawili ya kudaiwa.
Yes, ana alama 5 na negative 2 goal difference.
Sawa.
Yes. AS FAR Rabat ana pointi 8,
Yes. Yes.
ana goli 1.
Sahihi.
Yes, yani kwenye akiba yake ya magoli ukitoa magoli yake aliyofunga na aliyofungwa unapata goli 1, positive 1.
Inabaki moja plus moja chanya. Yes.
Yes. Yeah.
Yanga na hasi 2 ya magoli na pointi 5 amekusanya.
Na 5. Kwenye tukiwa tunazungumzia kufuzu kati ya AS FAR Rabat na Young Africans, always hata last time tulisema tunamkeep constant Al Ahly.
Yeah. Yeah. Alia. Yeah.
Yeah.
Kwanza amesha qualify.
Amesha qualify Al Ahly. Ila anachokitafuta Al Ahly, anachokitafuta Al Ahly ni nini?
Yaani lazima amalize nafasi mbili za juu. Amalize wa kwanza.
Ni awe wa kwanza au wa pili.
Yeah.
Yeah. Ila ninavyoona Al Ahly anatafuta ile nafasi ya kwanza.
Anatafuta pale juu. Sawa.
Ndio. Kwa hiyo Young Africans alama 5, AS FAR alama 8. Mechi ya mwisho anaenda kumaliza Al Ahly na AS FAR Rabat.
Yes, Anamfuata yes.
Mechi itapigwa Cairo. Yes, Misri. And then Young Africans na JS Kabylie mechi itapigwa Zanzibar.
Inapigwa zangu wa baba.
Guantanamo wenyewe wanapaita.
We!
Balaa hapo.
Baba.
Sasa Yanga akiwa wanataka jambo lao Guantanamo ndo utawaona sasa.
Ungekuwa uwanja ungekuwa unafaa kufunika juu angefunika.
Uwanja wangeufunika kama Bernabeu ule. Hamna sauti kutoka nje, kelele ziishie humo humo ndani.
Walioko ndani ndani, walioko nje nje.
Wa ndani ndani, wa nje nje. Sasa hapo hesabu zinakwendaje? Ili Young Africans aweze kuingia hatua ya robo finali, afuzu robo finali, inamlazimu yeye binafsi kushinda magoli yasiyopungua matatu.
Yeah. Sawa. Yes. Magoli yasiyopungua matatu.
Yasiyopungua matatu dhidi ya JS Kabylie.
Yes. Yeah. Ambaye alishindwa kumfunga nyumbani kwake.
Huku ambaye ameshindwa kumfunga nyumbani kwake bila bila, yes.
Walitoka bila bila. Tuweke kumbukumbu sawa.
Huku akiwa
Anaongeza dua tena.
anaongeza dua kwa upande wa mechi ya Al Ahly na AS FAR Rabat. Kwa hiyo hapa matokeo yakiwa kama Al Ahly akimfunga FAR Rabat goli 1, Young Africans anatakiwa kushinda magoli 3-0 dhidi ya JS Kabylie.
Yes. Magoli 3-0. Yes, Kabylie. Yeah. Wenyewe wamuita JS.
Tuelewane hapo vizuri.
Tuelewane.
Ikitokea AS FAR Rabat amepata sare ya aina yoyote, shughuli Young Africans itakuwa imeishia hapo.
Yes. Oh. Maana tunarudi kwenye point.
Tunarudi kwenye point.
Tunarudi kwenye point.
Na itakuwa ana pointi 9. Young Africans hata akishinda atakuwa na pointi zake zile zile 8.
Yanga atakuwa hata akishinda zitabaki 8. Yeah. Kesi itakuwa imeisha.
Ndio kesi itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo maombi ni hivi.
Sasa twende, nani amefungwa? Nani amefungwa? AS FAR. Yanga anashinda pale.
Yes, maombi Young Africans yao hivi. AS FAR afungwe zaidi ya goli 1 na yeye Young Africans ashinde zaidi ya magoli 3, ndio tutaona Young Africans anaenda robo finali.
Sawa. Aha.
Ikitokea Young Africans ameshinda goli 2-0, atakuwa na goal difference 0.8.
Yes. Ya 0. Tunarudi kule sasa.
Atakuwa hajafikia hata goal difference goli moja la AS FAR Rabat.
Ile goli moja ambayo anayo AS FAR.
Labda itokee Al Ahly ashinde goli nyingi dhidi ya FAR Rabat.
Ashinde ya Far.
Mfano Young Africans akashinda goli 3.
Sawa.
Mfano Al Ahly akashinda goli 3 dhidi ya FAR Rabat.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo FAR Rabat atabakia na alama zake 8 na goal difference ya negative 2.
8 itakuwa na negative 2. Yes.
Atakuwa na negative 2 goal difference ambayo itakuwa sawa na Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo itamlazimu Young Africans ashinde goli 1 tu Ushindi wowote Young Africans utampeleka robo finali.
Ashinde ushindi wowote. Ushindi wowote. Yeah.
Ikitokea FAR Rabat amefungwa zaidi ya goli 3 na Al Ahly.
Na Al Ahly, yeah.
Yes. Kwa hiyo hesabu rahisi hapo ni zipi?
Yes.
Hesabu rahisi ni kuomba Young Africans ashinde zaidi ya goli 3 and then FAR Rabat afungwe goli lolote.
Yes. Sawa. Apoteze kwa namna yoyote.
Yaani apoteze kwa namna yoyote.
Yes.
Ndio hapo tutamwona Young Africans robo finali.
Kwa sababu kinachofanya kazi hapo ni goal difference.
Goal difference.
Yeah.
Yes. Head to head wapo wamelingana.
Wako sawa.
Yeah, Yanga alishinda moja Zanzibar.
Yeah. Ameenda kule AS FAR ameshinda moja.
Ameenda Morocco amefungwa goli 1. Kwa hiyo Young Africans ashinde ushindi usiopungua goli 3 na muombe FAR Rabat apoteze kwa namna yoyote ile.
Yeah. Inabidi apoteze kwa namna yoyote. Ila maombi ya huku Yanga anashinda, alafu kule mtu anatoa sare haina faida yoyote.
Haina faida. Yaani AS FAR Rabat akishapata sare tu, Yanga hata ashinde goli 6, shughuli itakuwa imeishia hapo.
Shughuli imeisha. Haimsaidii. Atamaliza tuna pointi zake 8, lakini basi yule atakashafikisha 9.
Atamaliza na pointi 8 lakini ndio.
Yeah. Wasiwasi mkubwa uliopo sasa kwa wadau. Unajua wadau watu wa muhimu sana. Wadau wanasema wewe AS FAR anaweza akafungwa.
Anaweza akafungwa na
Wewe utashinda goli 3. Huo ndo ambao
yeah. Sasa hapo mtihani ndio upo hapo. Haya, amna Cairo pale.
mtu kafa 1-0.
Bogel Harab FAR Rabat kafa 1-0.
Mtu kafa 1-0. Wewe utafunga 3.
Tunakulazimu wewe ushinde goli 3.
Utashinda wewe.
Utashinda 3-0 Zanzibar.
Hapo.
Ila mimi nina imani Young Africans anaweza kushinda 3-0.
Anaweza kushinda
Hii inanikumbusha kama miaka miwili imepita hivi.
3.
Ilikuwa Belouizdad na Young Africans.
Yeah. Yes.
Yeah, mechi ya ugenini Belouizdad alimfunga Young Africans 3-0 kama una kumbukumbu nzuri.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah, mechi ya nyumbani ya Taifa ile ikawa do or die.
Yeah.
Yaani anatakiwa a beat ile aggregate yao ya head to head ili aweze kufuzu.
Ile head to head ile. Yeah. Yeah.
Yeah, Young Africans alishinda goli 4-0.
Mtu kala 4 pale.
4 ile siku ndo PACOME alikuwa atamaniki.
Kwenye karai pale. Wewe.
Aziz Ki unaambiwa dakika kama ya 10 tu kichwa kimewaka moto, anamwagiwa maji hivi apoze kichwa. Mechi inaisha 4-0.
Watu do or die baba.
Mechi inaisha 4-0.
Do or die.
Young Africans ana 4, akaingia hii hapa robo final akamtoa Belouizdad.
Anamtoa. Yeah.
Kwa hiyo naamini Young Africans anaweza akafanya kitu kabisa na akaingia hatua robo final.
Inawezekana kabisa. Hiyo ndio ile anakuambia kwamba wachezaji wa Yanga pale wanatakiwa waende kama wanachama sasa. Sio wafanyakazi.
Yes. Sasa hapo ndo tunaitaka ile clinicality ya washambuliaji wa Young Africans. Tunataka ule ukatili.
Ukatili.
Yaani ule ukatili mbele ya lango la timu ya JS Kabylie hiyo siku.
Yeah. Yeah.
Tunataka tuone ule ukatili. Tunataka tu yaani hiyo siku ndo tunataka tumuone Depu kwenye A game yake, Dube kwenye A game yake, PACOME, Allan Okello, yani safu yote ya ushambuliaji tunataka tuione kwenye A game yao.
Chances 5 kabisa. Yeah. Sawa. Yeah.
Huku wasijisahau kwenye kuzuia.
Kwenye kuzuia, yeah. Very important.
Yes.
Very important.
Ni vizuri mnashambulia, mnatafuta magoli mengi, lakini msiruhusu magoli, kwa sababu mkiruhusu goli itawaongezea mzigo zaidi wa kupata magoli mengi.
Mnafunga milango. Mlima unaongezeka pale. Sahihi, sahihi, sahihi kabisa.
Ndio.
Umeongea pointi ya msingi sana.
Yeah.
Changamoto kubwa aliyokuwa nayo Young Africans sio kuzuia.
Sio kuzuia pale juu kwenye kufunga.
Pale juu. Pale.
Hiyo ndo changamoto ya Young Africans.
Hawafungi.
Magoli, Dube, Dube, Dube na kuita mara tatu. Prince Mpumelelo. Hiyo siku inakuhitaji uwe kwenye game yako.
Baba. Sio nafasi 6 hamna goli.
Depu, tunakutaka ufunge goli kimataifa. Hivi ana goli kimataifa?
Huyo Depu mechi 3 ana on target moja.
Yes, kwa hiyo ndo tunataka tuone sasa. Hiyo anabidi a step up game yake kwenye hiyo mechi ya kimataifa.
Ah, ndugu yangu.
Tunataka tumuone. Yaani sio unawafunga Mashujaa sijui Dodoma Jiji.
Unawaonea goli 6 alafu kule
Tunataka ufanye hivyo dhidi ya hiyo JS Kabylie kesho kutwa hapo.
mechi ya maamuzi.
Hiyo ndo mechi ya maamuzi, tunatakiwa ufanye hicho kitu.
Tia chuma 3 watu waende robo finali.
Tia chuma, watu wakubebe pale.
Alafu uone kama inakuwa.
Sasa hiyo siku mtu akitaka awajue wananchi kama hawana jambo dogo, wakoje kwenye jambo lao.
Wakoje?
Amna pale Depo anapiga hat-trick.
Piga hat-trick.
Ndo atajua kumbe wananchi ndo wapo hivi.
Weka hat-trick pale.
Anaweza akaondoka hata na milioni 50 kwenye shati pale.
Atabeba hela ambayo itazamisha nani Nungwi pale.
Kabisa. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo hapo ni kuwaomba mashabiki kwanza wajitokeze kwa wingi.
Yeah. Wajae uwanjani. Yeah. Wape morali timu yao.
Mashabiki wa Young Africans mnatakiwa mjitokeze kwa wingi, kwa wingi kuliko kawaida.
Yeah. Yeah.
Yes, yani mnatakiwa kusiwa hata na gap hata moja. Na mkiingia uwanjani sasa kwenye kushangilia, isije ikatokea tu mnashangilia moments au sijui nini.
Yeah. Tunashangilia magoli.
Yani mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho pale, mwanzo mwisho pale.
Yani unashangilia mwanzo mwisho. Mohamed Hussein akiangalia jukwani anaona wale wote wanataka mimi nifanye kitu.
Anasema
PACOME akiangalia jukwani anaona wale wote wanataka mimi nifanye kitu.
anaona deni.
Kwa hiyo hapo ni kitendo cha mashabiki kuingia jukwaa, kuingia uwanjani, kushangilia kwa nguvu, alafu wachezaji kutimiza majukumu yao kadri inavyotakiwa.
Yeah. Uwanjani kwanza kujaa pale, afu kushangilia kwa yeah.
Wafunge magoli ya kutosha.
Wafunge magoli. Yeah.
Ndio kitu ambacho kitawafanya wavuke kutoka hatua ya group stage kwenda robo final.
Hatua ya makundi kwenda. Na wameshaonyesha.
Wameshaonyesha wanaweza, nia wanayo, uwezo wanao na nguvu ya kufanya hicho kitu wanacho, na wapo nyumbani.
Kwamba wanaweza. Uwezo wanao na wapo nyumbani.
Ya, na imani kabisa Young Africans anaweza kushinda zaidi ya goli 3.
Kwa hiyo Young Africans wakatu prove wrong kwa sababu wameshatuonyesha.
Wameshatuonyesha wanaweza.
Wanaweza wakaingia robo finali.
Ndio.
Kwa sababu mechi ya ile kule hawezi kuicheza. Ila hii hapa wanaiweza.
Hawawezi. Ya. Ya. Ushindi wao upo kwenye mechi yao wenyewe.
Kwenye mechi yao, sio mechi ya ugenini.
Yes.
Yeah, kwa sababu mechi ya Ahly kule.
Yaani kabla hujaangalia kule ugenini, wewe angalia kwa haya basi amna FAR Rabat amefungwa.
Yes, yeah. Yeah.
Alafu mechi inaisha wewe umepata sare au umeshinda goli 1-0.
Aya, wewe umefanya nini? Bila bila. Ina faida gani?
Kwa hiyo ina faida. Kwa hiyo mechi ya Young Africans ni hii ya nyumbani.
Ina faida. Ya nyumbani.
Yaani hii ndio mechi, wacheze mechi yao, hii ndio mechi yao ya kucheza.
Mechi yao hii. Na uzuri msemaji wao kawaambia. Hesabu wawaachie watu wengine.
Amewaambia kabisa. Hesabu waachie watu wengine.
Wao game yao iko pale.
Wao game yao iko pale, wajitokeze uwanjani kwa wingi, washangilie na timu itafanya vizuri.
Fanya kazi. Ukifanya kazi inalipwa.
Kabisa.